Mmoja ana kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake na kila mmoja anahitaji jukwaa. Hakuna mtu ambaye ana kitu kipo ndani na hahitaji mazingira mazuri ya kukionyesha hicho kitu. Nimeshuhudia makanisa mengi sana watu wakitoka kwenye makanisa yao kwa sababu wameshindwa kupewa nafasi ya kuhudumu. Watu wanahama makanisa. Na nimeshuhudia karama nyingi sana za watu hasa vijana zikifa kwa sababu walikuwa wakingojea kupewa nafasi. Kwa nini nataka kuzungumza kuhusiana na jukwaa? Mahali popote panapokutanisha watu wa rika tofauti au watu wa experience tofauti au watu wenye historia tofauti au watu wa mataifa tofauti, mara nyingi mahali kama hapo uwepo wa mtu mwingine huwa unakuwa ni tishio kwa mwingine. Mwingine anaposhindwa kutimiza wajibu wake, sababu inakuwa ni uwepo wa mtu mwingine. Tumeshakuona hichi kitu hata makanisani. Aisee, ili kanisa bwana lina wazee wengi sana, mambo yote ni ya kizee, yani mpaka vijana tunakosa vitu vya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali ambapo pamekutanisha wazee na vijana mahali pamoja. Hii kampuni inapelekwa kiuni sana, wamejazana vijana tu, wazee wanazungumza hivi. Bwana, hii kampuni ni ya kibongo, lakini Wakenya wapo kibao, mpaka wabongo tunashindwa kufanya lolote. Amiba kanisani hamna huduma anaweza kufanya kwa sababu nafasi zote wamechukua watoto wa viongozi tu. Ndio kitu ambacho nakizungumzia, kuna ushindani wa jukwaa kwa sababu kila mmoja anaona kuto kufanikiwa kwake au kuto kustawi kwake ni matokeo ya uwepo wa mtu mwingine. Ni kweli wote tuna vipaji, ni kweli wote tuna uwezo, ni kweli wote tunahitaji platform, ni kweli wote tunahitaji kuonyesha uwezo wetu na vipaji vyetu, lakini sio wote wenye macho ya kuona kwamba uwepo wa mtu mwingine ni exposure kwangu. Sio wote wenye macho ya kuona hivyo. Ni wachache wanaweza kuona hivyo. Wengi wanachokiona ni kwamba uwepo wa mtu mwingine ni threat, ni tishio kwangu. Kwa siwezi kufanikiwa kwa sababu pale kanisani nafasi za uongozi wamechukua wazee. Siwezi kugombea hata uwenyekiti wa tawi la chama fulani kwa sababu nafasi za uongozi pale wamechukua wazee. Kuna watu ambao tangu wakiwa na umri wa miaka 18 hapa mpaka 20 walikuwa wakilalamika kwamba sisi hatupewi nafasi bwana, na hawakuwahi kuipata nafasi mpaka sasa hivi ana miaka 50, 60. Nafasi huwa haiji. Kama unasubiria fursa ije kama fursa, huwa haiji hivyo. Vile vitu ambavyo unadhani kwamba vimekuja kukukandamiza, hivyo ndivyo vitu ambavyo vinafunua nguvu yako.
Divine Manna.